Oya mzee, unaiona hiyo manzi?
Naiona.
Wasikiliza mwanangu, sawa? Nenda kaseme bro anakuita ndani ya gari. Oya pisi imenyoka.
Basi naenda kumaliza.
Chap chap chap. Poa.
Mlembo, mlembo. Bla zangu anakuhitaji huko pale kwenye gari hapo.
Oh.
Oya, pisi imenyoka.
Mama yangu, mama yangu. Oya mzee, mzee, njoo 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 kwenye gari, ni mke wangu. Njoo kwenye gari, ni mke wangu huyo. Njoo kwenye gari, ingia, ni mke wangu. Njoo unanikuta mbele huku. Ni mke wangu huyo, njoo.
Why you always me?
Ah, Mboneke, Mboneke,
Karibu, karibu, karibu.
asante. Kumbe upo hapa, upo hapa.
Na ndiyo, mbona kila siku
Aha.
ndiyo.
Sasa mbona unashangaa kama unifahamu eh?
Nanili nimesahau hapa wanakujaga wengi.
Sasa unanisahauje mimi wakati mimi ndio mwalimu wako niliyekufundisha wewe? Unanisahau mimi?
Nanili mwalimu yule ambaye alikuwa anavaa shati moja.
Eh, mwalimu Senene.
Shikamoo.
Marahaba.
Karibu mwalimu.
Ah, asante. Ah, safi sana, nimependa ulivyo.
Nanyoa hapa. Ndiyo. Karibu.
Sawa sawa, mashine yako safi, lakini mashine yako ni safi.
Na ndiyo, safi safi.
Wewe. Namaanisha hiyo mashine ni safi, unatoa nini huko?
Ndiyo, safi safi mwalimu, safi.
Yaani ndio yale yale matatizo ya noise pollution unaleta mpaka huku.
Samahani.
Hivyo unajua kunyoa kweli wewe?
Ndiyo, najua. Karibu, karibu.
Wanawake wanapenda staili gani?
Na
Wanawake wanapenda staili gani hapa?
mimi sijui, lakini nasikiaga kwamba wengi wao wanapenda doggy style, style na kifo cha
Wewe. Namaanisha wanawake wakija hapa kunyoa huwa wanapenda kunyoa staili gani? Je, ni afro, shambuu au ni kisabato? Jamani,
wanapenda chambu chambu na afro, wanapunguza nywele sasa.
wewe hebu niangalie.
Samahani,
Niangalie. Unaniona kama matako yako?
umejuaje?
Why you always me?
Vipi?
Tulia, ameenda huku sawa, kule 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 kule. Attention!
Acha kujiamulia mambo, ni mkono wa kulia.
Na
Umekosea. Saluti sio mkono wa kushoto, ni wa kulia.
mimi nikiwa kama askari ambaye nimekula kiapo na kufanya mafunzo ya kiaskari kuhakikisha nalitumikia taifa langu. Sasa kwa weledi wangu ambao nimefunzwa na mwalimu, niko tayari kushirikiana na Ndoni kukamata wale wote wahalifu majambazi ambao wamemuua babake Ndoni, lakini sitakuwa peke yangu, ndashirikiana na askari mwenzangu huyu hapa
Wewe na nani ushirikiane naye? Yaani wewe lile gengi lote ambalo lilimuua babake Ndoni ushirikiane na mimi? Mimi unitoe huko. Mimi unitoe, siwezi.
na kiongozi na askari askari askari. Oh shit, mara mpaka shit shit shit. Sema mzee uko bize.
Yeah, kinoma noma, si unajua tena.
Kwa kweli kweli unapata muda wa kufuatilia mpini kweli?
Ah, ndio sinaonyesha DSTV. Yeah.
Mpaka unajua sehemu inaonyeshwa.
Hey.
Okay, sije kama vile unani overtake.
Hamna, hamna.
Haya, subiri, kama nataka nijue kweli unafuatilia Mpini inarushwa au inaonyeshwa siku gani?
Ndio. Alhamisi na Ijumaa. Eh.
Alo, Mpini ni habari ya mjini.
Unajua ndio vitu vyangu hivyo. Na lazima nifuatilie vitu vya action nini. Eh.
Mambo ya ngumi nini nini.
Kile kipande ambacho nilimuona Ndoni anashuhudia kifo cha baba yake, yaani niliimagine kama ndo mimi ndo Ndoni namshuhudia baba yangu anauliwa. Nilijaribu kuhisi hisia ambayo niliamini kwamba Ndoni alijisikia vibaya zaidi.
Natamani mabinti zangu mimi wangekuwa kama huyu Ndoni. Ana uwezo mkubwa, ni jasiri, anajiamini.
Tamthilia nzuri kwa Kiswahili tunaielewa, tusioelewa lugha yao Kiswahili tunakielewa na tunaipenda sana na tunashukuru.
Usikose, hakikisha haukosi kutazama tamthilia ya Mpini ambayo sasa inaruka kila Alhamisi pamoja na Ijumaa, lakini marudio ni Jumamosi saa 11 jioni kupitia chaneli namba 160, Maisha Magic Bongo. Tunakwambiaje? DSTV, your home of entertainment.
Yule aliyeingia kwenye mahusiano eti kisa mwanaume anamjali. Meza imepinduka yuko huko. Yeye ndo anaonekana king'ang'a sasa. Vita bado mbichi.
Hivi ushai ingia kwenye mapenzi au ushaimpenda mtu kisa tu anakupa muda wake, anakujali na wewe, halafu sasa na wewe tu ile sasa unaingia kwenye hayo hapo mahusiano, kila kitu kinabadilika sasa. Inaonekana sasa wewe ndo unamhitaji sana, ukihitaji muda wake haupati, alafu wewe sasa unaonekana ndio king'ang'a, alafu yeye anaonekana ndio taita sasa. Comment hapo chini. Basi bwana, hicho ndo kinachoendelea saizi kwenye bonge moja la tamthilia, na maanisha Huba. Sasa kuna huyo hapo binti anaitwa Nelly. Anadeti na nani? Na Lei. Aina anatoka na Lei. Lei alionyesha kumjali sana huyo hapo binti, kumpa muda wake, kumpa attention. Nelly sasa baada ya kuingia sasa kwenye hilo hapo penzi sasa mambo yakabadilika. Yeye ndo akawa anahitaji muda kwa Lei, kweni alikuwa vipati. Wakati huo sasa yeye hapo Lei yupo huko na king'asti kingine. Hatari, usikose kufuatilia bonge moja la tamthilia linaitwa Huba ambalo linaruka chaneli namba 160 Maisha Magic Bongo kila Jumatatu mpaka Jumatano saa 3 usiku. Alo, tunakwambiaje? DSTV, your home of entertainment. Alo.
Dada, mama amesema hicho chakula weka pilipili. Dada, mama amesema hicho chakula weka pilipili.
Yaani shoga yangu, wewe mpaka leo hii unadanga? Ah bwana, mambo yashapitwa na wakati hayo. Wakati sasa hivi kuna bahati nasibu ya taifa. Ehe, wanao mchezo huo unaitwa Loto.
Maskini, kwa nini kila siku
Ndio, kwa shilingi 2,000 mamangu unajishindia mpaka milioni 50. Eh, si ndio? Na sasa hivi wana ofa, unajishindia TV, pikipiki, bajaji, smartphone. Ah, na hivyo unatumia kitochi. Mimi ningekuwa wewe na nacheza zangu nijishindia hata kiji smartphone hicho.
Dada, mama amesema hicho chakula weka pilipili.
Mwenyewe ulivyokuwa mzembe sasa, utumia hata pitu. Kila siku unalalamika, oh, nimechoropoa, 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 nimechoropoa.
Dada, mama amesema hicho chakula weka pilipili.
Ah, wewe mboneke. Subiri.
Shikamoo mama Aneti.
Marahaba. Mamako yuko wapi?
Naam.
Mama yuko wapi?
Mama yupo pale kibandani.
Oh, basi nakuja. Ndio hivyo shoga yangu, tumia P2. Unalalamika bwana, wewe tumia P2. Eh, tumia P2 mama. Eh.
Ndege iliharibika.
Sasa kwa staili hii itabidi nikununulie kidege kile cha special kile mwanangu.
Ndio.
Sawa baba?
Asante.
Haya, wahi kibandani kwa mama baba eh? Haya, bye.
Dada, mama amesema hicho chakula weka pitu. Dada, mama amesema hicho chakula weka pitu. Dada, mama amesema hicho chakula weka pitu. Dada, hiyo pilipili ya pitu weka kwenye chakula. Hiyo pilipili ya pitu aweke kwenye chakula. Maskini, nishasahau.